Kwa jina naitwa William T. Mswima, ni mkazi wa kitongoji cha shule. Mimi asubuhi nimepigiwa simu kwamba kuna tukio la mtu kuuawa huku ambaye alikuwa ni mwizi. Nilipoenda eneo la tukio, na kweli nimekuta yule mtu ameuawa na kitu alichokuwa ameiba, radio sabufa ipo pale kwenye tukio alipouawa.
Labda kwa haraka haraka umemfahamu?
Simfahamu, ila watu wanasema ni mtu ambaye ametokea maeneo ya mtu nani Iyula B. Sasa hivi kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sikukuu au mwisho wa mwaka, vijana tusijihusishe na mambo ya uwizi au kutafuta hela ya haraka haraka ya kwamba niende nifanyie mambo ya sikukuu. Tuende kufanya kazi ambazo ni halali, ambazo zinaweza kukuingizia kipato, ambazo sio mambo ya uwizi.
Mimi asubuhi nilivyosikia wanasema umeua mtu, ndio nikawa naondoka nyumbani pangu nakuja kuangalia, nikakuta ni ndugu yangu, mtoto wa shemeji yangu. Ndio nikawa nasubiri tuangalie utaratibu unaotakiwa, viongozi watusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Weekend Maenge, ni katibu wa mtaa wa shule. Hili tukio limetokea siku ya leo, pigia simu kwamba kwenye mtaa kuna mtu ameuawa, lakini sasa nilipofika ni kijana tunayemfahamu na yupo kwenye mtaa huu, na ni kijana ambaye tabia zake zimekuwa zikitajwa kwamba sio nzuri. Ni mtu ambaye anajihusisha sana masuala ya wizi. Kwa hiyo fika hapa nimejulisha jeshi la polisi, hivyo wanajiandaa kufika, sio muda mrefu wanafika hapa. Lakini bahati nzuri nimeshapata ndugu, ingaje ndugu sio wa Mlowo hapa, wako kijijini. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano nao, wanakuja hivyo.
Labda matukio kama haya yakitokea mara kwa mara, wito wako kama kiongozi?
Mm. Matukio haya ya uwizi sasa hivi yamekuwa ni changamoto. Uwizi mitaani umekuwa lukuki. Lakini sasa nataka niwaase vijana, kipindi hiki cha sikukuu wananchi wamechoka, wamechoka. Kwa hiyo nao wamejipanga kama wao wanavyojipanga, wajue na wananchi wamejipanga. Tunawategemea sana vijana, wao ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa inapokuwa hali kama hii, hii ni hatari. Niwaombe wasifanye hivyo, wasifanye.